Hebu nyosha mikono yako juu kila mmoja. Sema, Bwana Yesu, ninakaribia kiti chako. Niko tayari kuhudumiwa na wewe. Niko tayari unihudumie. Mimi nina kiu, nina shauku na wewe, na shauku na wewe. Unifanye upendavyo, unifinyange, unitengeneze. Ndio maombi yangu, ndio maombi yangu. Inua mikono yako juu, juu, juu. Funga macho yako, usimwangalie mtu. Nguvu za Bwana zitashuka isivyo kawaida. Leo ni impartation tu, mwanangu, ya Roho Mtakatifu ndani yako. Karabata setema. Inua mikono yako juu. Daima ndasaba.
Maombi yangu ifike kwako, moyo uliopondeka,
Iane. Oliane. Hela manda.
utawala
Woo! Hey.
ni kiu yangu, ni haja yangu,
Iyo. Oliane ma.
Inarudi, nyota yake inarudi, huduma yake inarudi. Robo sanda bagada. Lakini tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya imba Unifinyange, unifinyange. Nyamaza, nyamaza, tulia, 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 tulia. Nyosha mkono wako juu. Tulia kimya. Tulia kimya, tayari Roho wa Bwana yuko hapa. Na ule uweza na nguvu zake zilizoandikwa kitabu kile cha Matendo zinashuka ndani ya mtu hapa sahihi. Rapa yende roprakata. Kuna mtu anatengenezwa kama vile Mungu anavyotaka, anamtengeneza. Listen to me. Tulia, sikiliza hii. Rekenda ya tuza parada. Rekendeze nenda na naza. Yeketa, yeketa, yeketa. Yeketa. Kuna mtu ribosha kaba. Risa kata. Nasikia nguvu nyingi. Ule udhihirisho wa power ya Roho Mtakatifu tayari. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Ni wewe tu leo. Ni wewe tu leo. Ni habari zako tu leo. Leo ni habari zako tu Roho Bwana. Ni wewe na nguvu zako. Ni wewe na nguvu zako. Wakaliona tumaini lako. Wakaliona tumaini lako na uwezo wako na nguvu zako zikashuka ndani ya watu wako. Wakaona utukufu wako kupitia Roho wako Mtakatifu. Shimandoza hadabaya. Hey, manderekea. Hey. Kela basuta kapa. Kuna mtu anapona uvimbe kwa uwepo wa Bwana. Anapona uvimbe. Kuna mtu anapona uvimbe. Na kuna mtu anaambiwa wewe umechaguliwa uwavushe wale watu watano. Wewe umechaguliwa uwavushe pale kwenye familia. Ni wewe. Ni wewe unaambiwa kabisa. Shema kaza karada. Oh, oh, oh. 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 Yes. Yes, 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 yes. Roho wa Bwana yuko juu yako saa hii kwa uweza na nguvu. Miracle. Oh, naona viti havikaliki. Naona miguu haisimami tena. Miguu haisimami tena. The power of the Holy. The power, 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 power. Mandera kusha. Hii karabasuta pakata. Repashute mezia. Naona miguu haisimami tena. Nasikia tu uwepo wa Bwana ni nguvu. Power holy ya masia. Woo! Hey, hey, hey. Hey, hey. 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 Ah! Kuna mtu anajiuliza ni kwa namna gani? Ni kwa namna gani nitakuwa sababu ya ile familia mimi? Ni kwa namna gani? Ni kwa jinsi gani? Ana maswali ndani yake. Usipange cha kusema. Roho wa Bwana atakusemesha. Sepakatarabusu. Unaona ni mazito. Kwa Roho wa Bwana sio mazito. Unajiona ni mdogo. Wewe sio mdogo. Yeremia akasema mimi ni mdogo, siwezi kusema mbele za watu. Akamwambia utaenda popote nitakapokuambia uende. Anasema utaenda. Anasema utakuwa sababu. Anasema utaokoa ndugu zako. Anasema ni wewe. Ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ninasema ni wewe uliyechaguliwa katikati ya ndugu wengi. Ninasema ni wewe uliyechaguliwa katikati ya ndugu wengi. Ndio maana wewe ni wa kwanza, umekuwa wa kwanza. Rapa ya katalaba ya baba. Hey. Kuna mtu yuko hapa anatuma kama mshale akawashika.
Anakupa mamlaka, anakupa kibali, anakupa nguvu. Moja. Lepregedisha repanda zevere zebagadereboshapa elanuzenenda yako, ile madhabahu ya baba yako nenda kaibomoe, ile madhabahu iliyotesa familia, ile madhabahu iliyotesa watoto, ile madhabahu iliyotesa ndugu na jamaa. Raba yeke bosabara kala mashende bekenda rabaya. Angalia, Bwana anakupa lungu, anakupa nyundo, anakupa nyundo, anakupa upanga, anakupa nyundo. Shapakatalabasarabara. Kuna mtu anapewa nyundo, kuna mtu anapewa nyundo, kuna mtu anapewa jiwe. Lile jiwe walilikataa waashi, ambalo limekuwa jiwe kula pembeni, jiwe kula pembeni. Anapewa nyundo, anapewa jiwe, jiwe la pembeni. Nenda kapasue milima na vilima. Tete, nenda kaanzie kwenye ile nyumba ya udongo iliyokuwepo zamani, ile nyumba ya nyasi ilikuwepo zamani, ule mti mkubwa ulikuwepo zamani, nenda pale na huo upanga. Karapayakandalabasayaba rekesendekena manuna kalamayata repakusepela lea kela mayataza repakandeza ropakatata remeshunda bakatea rekazuma nela kazuta riprena supekenda yatuza velakusha velakusha zebreda kasuta yetula kazevela. Mtu mwingine inayopokea pesa, ni mikono mtu mwingine inayopokea pesa. Angalia mikono hiyo, angalia mikono hiyo, mikono yake walichukua, leo inarudi mikono. Moja, mbili, right now. Masuta bala yeke makandeba la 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 reka makandere sadaba. Tapika uganga. Kuna mtu anasikia kutapika, kuna vitu vinatoka bila kusenda ya prega duza mandalabura reseketerea sanda la bakaya rapakata rapakandeseta yepa zobregadusa mandeza zogabela satataya rekenende ndende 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 ndende. Sikiliza, naisikia ile atmosfia niliyoisikia mlimani. Roho Mtakatifu alishuka kama moto, nilishindwa kusimama, nilidondoka chini kwa sababu ile power, ile nguvu ilikuwa ni kubwa na ikanitengeneza. Naona kuna mtu ile nguvu ya Bwana inashuka juu ya mtu hapa, inashuka juu yake, inashuka juu yake, na itakwambia imekutengeneza. Miracle, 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 miracle. Shema ziwa kaya nifanye. Binti, mbona umeisahau kaka? Ulienda mlimani, unatakiwa ujitambue.
Roho wa Bwana anamimina. Mahali kuna upungufu kwa mtu anamimina. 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 Anamimina, anamimina. Kela mayatuza. Anamimina. Anamimina. Oh. Kwa sababu ujumbe unasema umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Naona kuna watu watatu, 1, 2, 3, 4, 5, watano. Mikono yao inakwenda kushika fedha. Wanafanya biashara. Unafanya biashara, pesa inapitiliza. Mikono sio ya kwako. Mikono si yako. Mikono sio ya kwako. Nikikuangalia naona mikono myeusi. Mikono iliyotoboka. Lepreza bagadea. Lepreza gadea. Roho Mtakatifu arejeshe mikono wa watu watano. Ni watu watano. Mikono yao inarudi sahihi. Chuma ulete itakuwa fungu lako. Ni watu watano. Watu watano. Roho wa Bwana nichagulie watu watano. Mikono yao. Mikono yao nichagulie Roho wa Bwana. Ni watu watano. Nichagulie. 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 Roho wa Bwana anathibitisha hilo neno. Moja. Nichagulie. Ni watu watano. Ni watu watano. Ni watu watano. Hiyo mikono haitatumika mahali. Lazima uifaidi wewe mwenyewe. Tayari Roho wa Bwana anaanza kufanya kazi. Anajidhihirisha na nguvu zake. Huyu mtu mikono yake inatumika. Ninaamuru hicho kiti alichokalia kisikalike, maana unashuka kama moto. Mbili. Brega duza ngabaya. Hicho kiti kisikalike. Kwa nini watumie mikono yake? Kwa nini watumie mikono yake? Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake. Haki ya mwenye haki. Haijalishi mikono yake inatumika wapi. Leo nairudisha, nairudisha. Iachie sasa mikono hiyo. Tena na kuamuru uende kwake leo. Ripa baba. Hey. Yaani utajiri wake anatumia mikono ya mtu. Angalia mama huyu. Angalia mama huyu, Resa Paradise. Zebrega zebrega. Anapambana sana kutafuta hela, lakini wachache wanachukua. Hela zake unapeleka wapi? Oya. Hela za mama unapeleka wapi wewe? Hela za mama unapeleka wapi? Eh? Hela za mama mnapeleka wapi bwana? Mikono ya nani? Angalia mikono hii. Oya. Wewe. Wewe. Mikono yake iko wapi? Eh? Mikono yake iko wapi? Kaa moto. Mikono yake umepeleka wapi? Wapi mikono? Eh? Leo nakunyang'anya mikono yako. Leo lazima nikunyang'anye mikono. Ni watu watano, mikono yao inarudi. Na kuhesabu mara ya tatu kuna kishindo kinakuja sasa hivi. Ni kishindo. Na huyo mtu macho yake yanafunguka. Na kuanzia leo hiyo siri ya mtu huyu ataanza kukasirika kwa habari ya mtu anayetumia mikono yake. Come out! Kuanzia leo namrejesha. Unatumia mikono yake wapi? Halo? Eh? Kisha acha mikono hiyo. Acha mikono. Zepaladaya. Urejeshe mikono yako. Jesus. Mikono isiyoshika fedha. Zepregada. Ingia.
Ile mama hapo mikono yake inatumika kabisa. Zepakata. Huyu mikono yake ilipelekwa kwenye madhabahu. Msimamishe hapo, mlete hapa. So paka tarabaya. Nyosha mikono, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Kwa Roho Mtakatifu mimi ninashinda katika jina la Yesu. Wakati huo mtu mmoja nisomee kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7. Alafu ataruka 13. Some 7 au 13. Subiri kidogo. Nitamke. Rudishe mikono ya mtu. Kuanzia leo biashara yako utaanza kuona matokeo. Maana mikono yako inarudi. Sema rudisha mikono. Sema rudisha mikono. Sema rudisha mikono. Sema rudisha mikono. Jamani, hakuna ngazi siku hizi. Sema rudisha mikono. Sema rudisha mikono. Rudisha mikono. Mikono yake umetumia wapi? Sikia, kuna watu watafilisika leo. Sema amina. Sema tena amen. Sema tena amina. Wewe mikono yake umepeleka wapi? Kwa nini unafanikiwa wewe? Yeye anabaki hivyo hivyo. Hey! Wewe kala moto hapa. Kwa nini? Mikono yako umepeleka wapi? Mikono yake umepeleka wapi? Nataka mikono yake ya huyu mama. Maandiko nasema haki ya mwenye haki itakuwa nini? Itakuwa juu yake. Na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake pia. Juu yake pia. Kuanzia leo mikono yake nairudisha. Na sio tu mikono kwa habari ya fedha. Chochote ulichoiba cha kwako nakirudisha. Salenda mbele za Bwana. Salenda. Salenda. Tii mamlaka. Watu watasema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Arejeshewa. 1, 2, 3. Lala usingizi. Usingizi wa ukombozi wako uwe juu yako na mikono yako irejeshwe. In Jesus name, you are free. Piga Yesu makofi. Na unasikia ile mikono? Ulikuwa unasikia nini? Okay. Mikono yako kuna mahali inafanya kazi. Angalia ndoto unazoziota. Yaani mikono yako inafaidisha wengine, wewe unabaki chini kabisa. Tafasiri nyingine maana yake maisha ulionayo, hata kama una nyumba 3 na nyumba 4, hautakiwi una nyumba 4, unatakiwa una nyumba 8. Maana sio maisha yako. Hata wewe mwenyewe kuna wakati unasema kwa kweli haya sio maisha yangu. Kweli sio kweli? Ni kweli kabisa, si ndio mama? Anasema haya sio maisha yangu. Kutoka leo, kuanzia leo utaona faida ya kazi yako. Faida ya kazi yako. Faida ya kazi yako. Pokea hiyo faida. Pokea, receive it. Pokea hiyo faida, pokea. Pokea faida hiyo. Nasema pokea faida hiyo. Pokea. Hey. 1, 2, 3. Amka usinziae. Kuna vitu vinafufuka, vinarudi. Vinarudi vya kwako. Angalia unapindua pindua meza. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Angalia hiyo. Hiyo huwezi kuelewa hiyo. Huwezi kuelewa hiyo. Kote kote sio? Nyosha mkono sema, Bwana Yesu, narejeshewa kila kilichoibiwa. Nalivua vazi la uovu, la ukataliwa, ninalivua kila mahali kwa jina la Yesu. Lile vazi walionivisha la ukataliwa, Roho Mtakatifu, shuka kama moto, shuka kama moto katika jina la Yesu, kama moto nao. Baba, asante kwa ushindi huu, asante kwa neema. Yes. Mpaka tumbo linafunguka.
Yes. Yes. Hey. Mikono inarudi hiyo. Msaidie, anasikia kuishiwa nguvu. Anasikia kuishiwa nguvu miracle. Hey. Huyo. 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 Huyo tayari wamepata hasara. Wamepata hasara na kuviringisha kama pia. Na kuviringisha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mwachie sasa, achia mikono yake. Achia mikono ya kwake mtu. Na iruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ipindue hizo meza, hizo meza zote ipinduke, zipinduke. Unamsaidia pepo sio? Lepakata. Angalia, anarejeshewa vitu vyake. Anarejeshewa vitu vyake. Anarejeshewa vitu vyake. Miracle. Urejeshewe kabisa. Kabisa. Na hesabu mara tatu. Dagoni umeanguka chini. 1 chini, 2 chini, 3. In Jesus. Uone mpenyo wako mpaka chini. Down.